Tuko live hapa Masot Lounge katika siku ya kuzaliwa ya Masantula. By the way, birthday girl naye amefika hapa. Aunty Lulu naye ni siku hizi hizi amezaliwa naye, jambo lake tenda kulisherehekea kesho pale Makunduchi Villa. Sasa tuzungumze naye mawili matatu, tuambie mbele tumama lakini Bongo 24. Habari ya wewe Aunty Lulu?
Poa za kwako.
Kutoka tumboni umekuwa mpole, sio taratibu wako.
Unajua watu walokole walokole tuna principles za upole.
Mambo yanaenda vizuri.
Fresh.
Kwanza nikupongeze pia, mji unao, mjaribu kufuatilia katika watu ambao wamejaribu kukuishi. Watu wengi huwa wanapenda kuona mtu mwenye kundi la watu wengi, matukio yake muhimu. Je, watu wanamsupport vipi ikiwemo siku ya kuzaliwa, watu wameitika? Kwa ambao hawajaitika, labda hawajakuishi, ambapo unashughulikia sana kwenye majambo yao, kwa namna utakuwa umejisikia vibaya Aunty Lulu?
Hapana, unajua nikwambie kitu? Mungu anapokupa watu 50 afu akawaondoa watu 20 hawana maana kwenye maisha yako. Mimi nimeenjoy kwa sababu nimepostiwa na watu sio chini ya 200. Sijui umeelewa? Kwa upande wangu kama nishafanyaga jambo lako. Ila nikwambie tu kitu. Hakuna mtu ambaye imeniuma. Yaani imeniuma afu nimekuja nimemchukulia kawaida kama Lukamba. Sijui umeelewa? Kwa sababu mimi nishafanya vitu vingi na Lukamba, sawa? Na mbali na kufanya ni mtu ambaye nilikuwa nampenda namba moja. Ukiongelea kumpenda mtu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda namba moja. Ilitokea tofauti mimi na yeye mwaka jana, lakini sikuwahi penda kaka kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa najua huyu mimi najua kwenye moyo wangu huyu ni kakaangu, sawa? Hata kama nimepishana naye kuna siku ataka nini? Sawa. Alafu maisha huwezi kwenda ukipishana na mtu unaenda mtandaoni. Mimi nisiongee na Lukamba. Mimi na Lukamba hatuongei, naweza nikaa na shida nikamtumia labda kaka na shida namba mtu fulani akanipa. Kaka nakusalimia hivi. Sikumfanyia kosa hivyo, lakini nishajichusha kuomba msamaha, akanitikia tu popo, afu unaona mtu hamna anacho respond kwako, sawa. Nimekutana naye kwenye birthday ya Steve Mweusi. Amekaa pale kanikaushia, nikasema ah, kumbe umekunja fresh.
Kaka akajifanya kavunga tena.
Nikajua siku yangu muhimu atafanya nini? Ataposti. Lakini nimeumia sana kwa sababu kwanza mimi Lukamba nimelia naye kwenye shida kuliko kwenye raha. Mara nyingi nimelia naye kwenye shida. Tofauti na hata na Chino alioniposti. Chino mimi nimekula naye kwenye raha. Mimi nimemkuta Chino yupo kwenye raha. Chino mimi naweza kuambia hapa sasa Chino kaka nitumie 200,000 anatuma. Lakini Lukamba niko naye kipindi ambacho sikuwahi muomba hata 100. Nilimpenda kwa, lakini Mungu alivyo mwema na kupunguzia watu ambao wanahisi kwako sio muhimu, ambao hawaoni umuhimu wako, anakuwekea watu wengine. Kwa nashukuru kwa hilo. Kwa sababu birthday ni kama kifo. Watu siku za kawaida hawezi kukuposti, hata comment haziwezi kuwa nyingi. Lakini ukifa posti nyingi, comment nyingi na birthday hivyo hivyo. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Wewe na Lukamba bado hamjamaliza kwa ufupi.
Bado.
Unahisi vile ambavyo ulikuwa ukiwataki wanawake zake ndio yanatokea haya? Maana Aunty Lulu wewe, kila mwanamke atakayekuwa wa Lukamba wakiachana tu shughuli unamaliza naye wewe kama wifi.
Unapokuwa na mshikaji unakuwa naye kwenye shida na lako. Kwa mimi ni kwa sababu kwa ananusisha vitu vyake vingi, kwa najua mtu gani amezingua. Kwa lazima mimi niwe upande wake. Hata kama siongei naye, hata siku moja siwezi kutoa kauli ya kusema hicho tugombanisha ni nini. Sawa? Hata siku moja siwezi kutoa mapungufu yake. Na najua kana kwamba ni siwezi kufanya nini? Kutoa. Siwezi kutoa siri yake hata hii moja. Ila mimi namheshimu kama kakangu. Kuniposti sio lazima, yeye na moyo wake. Siku wake utakuja kusema akiamua kuposti aposti. Lakini mimi nashukuru Mungu kikubwa ananipa riziki, anifungulia watu wengine muhimu zaidi.
Haya bwana, cheni ya kaka kwa Harmonize umeiona?
Cheni.
Yale macheni ya post post kaka kwa Harmonize umeona?
Amposti lini?
Na post leo.
Mimi leo nilikuwa busy location, nimeingia Insta sasa hivi. Unaenda chini ameniposti ndio naangalia sasa hivi pale.
La kushangaza ni kwamba zile cheni kuna mmoja anasema kama bilioni 1 point something hivi, lakini Mwijaku naye mara anasema zile cheni kama 200,000 hivi. Yani kumekuwa kuna mkanganyiko wa hizi vyeni hivi. Ndio nikasema ati labda umeziona utuambie ukweli upoje, bilioni au mamilioni?
Mimi naogopa mwenzenu. Harmonize amenunua cheni ya bilioni. Ana hela ya kununua cheni bilioni. Sema sawa, ni msanii anajibrand. Kwa hiyo ana haki ya kusema nimenunua bilioni hata kama amenunua 100,000, 200,000, whatever. Lakini sidhani kama Harmonize anaweza kununua cheni bilioni 1.
Wewe kwa nini unapinga hilo?
Hawezi. Wasanii ni watu ambao wanaishi maisha feki.
Mtu ukimwona msanii kwenye mtandao anapoposti viela vichange maiti vyake anapopatia kwa msimu, unasema huyu ndo anaishi. Mkiona hayo malenje ya mikopo mnapagawa. Mkiona nini watu wanaishi maisha feki kwa ajili ya kujibrand. Sijui unaelewa? Brand mimi naweza, mimi sasa hivi sina gari. Naweza nikatoka hapo nika request bolt au nikakodi gari nikaweka mafuta nikakwambia gari yangu ipo pale. Nimeishi maisha feki kujibrand. Waumwa au wapate tatizo, ndio utajua alinunua cheni bilioni au mdosho. Hana hela ya kununua cheni bilioni bwana, asituambie hivyo.
Eh?
Hana hela ya kununua cheni bilioni.
Acha bwana Aunty Lulu.
Hana.
Eh?
Hana.
Wewe utakuja ziona.
Hana, hata kama nimeziona, hata kama nikiziona sio bilioni.
Aunty Lulu, ngoja nikuoneshe bwana. Kwa sababu leo ulikuwa busy mitandaoni, nichukue nafasi hii.
Hana. Hana. Hana hela, cheni ndio ameposti, inawezekana ila hana hela.
Nichukue nafasi hii, unaona mizigo hii? Umeona mizigo hii? Afu familia yako kabisa huyo. Ngoja nikuoneshe, kuna hii slide ya mwisho ni inaonesha kabisa zile videos za cheni zote kabisa. Ah, ona mzigo.
Hana bilioni bwana.
Eh?
Harmonize ni kakaangu, sio kwamba tu mshikaji wangu, mimi huwa nachat naye sana. Hata DM, hebu nikuonyeshe. Naweza nikamwambia kaka naomba hela, akanipa. Mimi hata nimseme kwenye interview.
Sasa kama anakupa hela sasa.
Ndio nimsifie mimi niwe chawa. Kitu hana hela. Wewe vipi, mbona ni force?
Eh?
Hawezi kununua bilioni bwana. Ndio niwe chawa wake hata kwenye uongo. Hii hapa mimi nachat naye na ananiungiaga muda mwingine, umeona?
Eh.
Hii hapa tajiri ninunulie waini mdogo wangu sawa. Namtumia namba ananitumia. Ni kakangu ninampenda. Ukiongelea wasanii ambao nawapenda akitoka Chino, Harmonize wote ni wasanii ambao nikisikia nyimbo zao same. Lakini hela ya kununua cheni bilioni 1, uongo. Hiyo cheni sio bilioni 1. Kama hajapewa bure kwa ajili tu ya kujibrandi, basi yawezekana kauli ya Mwijaku ikae na ukweli.
Ndio.
Lakini mimi si chawa. Mimi kakangu yote nipe hela, nipe nini, lakini nakusema vile vile sikuandafii.
Sawa. Sawa sawa. Wachekeshaji sasa hivi wana hela sana, wale ni rafiki zako. Hebu Aunty Lulu tuambie kweli kinachoendelea. Kweli comedy inalipa kiasi kile, kila msanii sasa hivi anamiliki gari au kuna mfumo unaendelea kwa wachekeshaji?
Mimi sidhani kama comedy inaweza ikawapa hela, alafu comedy zao sio kwamba wanauza YouTube. Hapana. Instagram tu, I know wanaweza kupata matangazo, lakini mimi najua makomedian wengi wana tabia ya kuomba matangazo kwa watu, wanaombaga dau lao 300,000, 200,000. Mimi sinafanya kazi na Sativa. Ashadiemiwa makomedian zaidi ya 10. Wanaambia Sativa tunaomba issue mimi 200,000, mimi 300,000. Wakati huo mimi nimesaini mkataba kwa Sativa wa mwaka milioni 10. Sijui umeelewa? Lakini wenyewe wanakuja wanajishusha mimi milioni 3. Na mimi hiyo Sativa sio kwamba ndio alikuwa anataka kunilipa hivyo, mimi ndio nilimwambia. Kwa sababu yeye mwenyewe kwa wiki anaweza kuingiza milioni 30, milioni ngapi? Aliniambia Lulu nikulipe shilingi ngapi? Nikamwambia wewe familia yangu, kakangu, tufanye kwanza kazi, nipe kiasi fulani. Uone kazi yangu utaniongeza hela. Lakini makomedian hivi na sio sehemu moja. Shaonaga sehemu nafanya matangazo mtu anakuja na DM. Makomedian wana something about, usige maisha ya watu. Ni baadhi ya watu. Ukiangalia kwa mfano kama Mwanya. Mwanya mimi nasema ana uwezo wa kununua gari kwa sababu Mwanya ndio comedian ambaye ni expensive, wanasema expensive, expensive.
Expensive, hivyo expanding expensive.
Ndio comedian expensive. Mwanya hata matangazo yake mimi bei anayofanyaga ni bei kidogo ipo juu. Sio kidogo, hii ipo juu. Na ni comedian ambaye anashika hela sana na anatumia hela sana na ana roho ya utu sana. Yaani ni mtu ambaye ni mtoaji, mbona Mungu anambariki. Mwanya hata mkitoka hivi kwa siku kutumia milioni 2 ashindwe.
Mr. Mwanya huyu huyu
Mwanya huyu wallahi na hapa. Kama uamini subiri, nampigia WhatsApp.
umeapa. Sasa hivi usiku Aunty Lulu ana mpenzi wake.
Atajalala mimi kakangu. Ananifanyia mimi kesho analipa apartment, tulia.
Ana mpenzi wake yule.
Ni wifi yangu, tulia. Utasikia apartment yangu analipa nani? Mbona leo kaniambia nipigie muhimu. Ananilipia yeye apartment. Au wewe una salio la kawaida, mimi sina salio la kawaida, nimpigie kwako. Ah, yupo. Kakangu Mwanya. Huko loudspeaker hapa nipo kwenye interview na Bongo 24. Sasa walikuwa wananiuliza kwamba makomedian wanapata wapi hela, hawana hela. Nikamwambia kwamba mimi naweza kumuongelea kwa kakangu Mwanya kwamba anapata hela kwa uhakika, kwa sababu cha kwanza ni comedian ambaye yupo expensive, kuanzia matangazo yake ni expensive. Sawa? Na ni mtu ambaye kutumia hela sio shida zake, maana kibao tunatoka wanatuungia. Na kubwa zaidi nimwambie kwamba birthday yangu ya kesho Umeplay part kubwa sana kunisupport na kunilipia. Wakawa waamini, nikasema nampigia kakangu Mwanya.
Ndio.
Mr. Mwanya.
Naam.
Ya, kwa taarifa ambayo tulikuwa tunazungumza na Aunty Lulu hapa ni kwamba wewe umehusika kugharamia apartment ambayo watafanyia hiyo birthday yake ndugu yangu.
Yaani sio apartment tu, huyo Aunty Lulu ni sisteri, sawa. Ana mambo mengi sana, sawa, ana hekaheka nyingi, lakini kitu ni kimoja tu, yuko real na upendo. Anasapoti sana kazi za watu, anasapoti sana kazi zangu, sio unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni siku yake ya kuzaliwa, ni siku moja tu. Kwa hiyo kama ni siku moja, mimi binafsi yangu, mchango wangu mimi nimeshaanza kama hivyo ambavyo amewaambia, lakini mimi kesho, yani kesho ndo tunamalizana huko huko kesho. Kwa hiyo nitaplay part vitu vingi sana kwa sababu nini amesupport, ameonekana kwenye matukio yangu karibia yote. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nina kila sababu ya kuonesha kwa sehemu Mungu amenijalia.
Basi sawa Mr. Mwanya, tutamaliza kesho, nataka kuthibitisha hilo tu.
Ah, basi ipo hivyo, ipo hivyo.
Mwanya ni comedian expensive.
Shukrani sana ndugu yangu.
Wallahi nakwapia. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kupata, afu kuna watu machawa, afu kuna watu wanajua wenyewe wanachagua upande gani. Hatuwezi kuongea sana vitu vya watu wasio wakatununia. Wakanunu na mnunia nani nunu.
Bana, taarifa za Wasafi kusaini wasanii 6 umezisikia?
Nimeziona, yes.
Na ni kweli kama alichokiposti Baba Levo? Je, wewe Aunty Lulu una siri nyingi sana. Ni kweli na Mbosso anaondoka Wasafi?
Kama anatoka ni mkubwa akajitegemea, lakini duniani kugumu. Lakini pia kama kuna wanatafuta mashabiki waangalie wanatafuta waimbaji. Bongo sasa sisi tumeona kuna watu wengi wanagombania na washindi. Kuna ile 20 nini 20 nini 20.
Top 20.
Umeona watu ambao ni wengi ambao wanaimba vizuri mpaka wanashawishika, bora huyu bora huyu, wawachukue hao. Yes.
Ndio. Aunty Lulu, ambia watu wako jambo lako unalifanyia wapi, shughuli ipoje, tunaenda kuvibe vipi?
Jambo ni kubwa, nitafanyia kesho Kigamboni Makunduchi Villa. Ila pia naomba niwajibu watu wangu. Jana kuna mtu fulani wa media fulani alinifanyia video ya story yangu ya maisha. Nilipata comment za watu wengi sana akiniambia, jela ulienda kwa sababu gani?
Ewa.
Muongo, una fake maisha. Siwezi kudanganya story yangu, ndio maana nilituma picha zangu za zamani. Ningeweza kutuma picha nzuri nisijichafue, lakini nikopo ni kumtukuza Mungu kule alikonitoa. Kuna watu tukiongelea kuhusu Mungu, kuna mtu atasema amekutoa wapi, hapo umefika wapi? Lakini mimi mwenyewe hata nikitaka kwangu nikipangalia palivyo tu, sijajenga nimepanga. Palivyo ndani na nikotoka, naambiaga Mungu, hata sasa wewe ni Mungu, ni mkubwa, umefanya. Kwa sababu kuna watu tumefika daa hatuna pa kulala. Hiyo naongea ni kweli. Mimi nimekuja nimesajili laini, nimetembeza, nimeuza juisi, nimekuwa mantilia stendi tena kwa mtu. Lakini kubwa kuliko ambao watu wengi wameniuliza ni historia kwamba unasema unaenda jela, acha utafuta kiki hata kwenye mambo ya magereza. Waende gerezani Njombe kombe faili langu watapata. Na sikufanya kosa, sio kama mtu akopo jela na makosa. Ila nataka niwaambie mashabiki ambacho kitu wanaweza watakao angalia hii Bongo 24 wanaweza kujifunza kwenye maisha, waogope kitu majibizano. Majibizano yanaleta ugomvi, yanaleta vitu hatari. Waogope bali na majibizano, waogope kushadadia vitu visivyowahusu. Mimi nilipeleka jela, sikufanya mimi kosa. Watu wana ugomvi na mtu nikashadadia, kampigeni, kampigeni. Mimi nitaenda kumuita afu nyewe mumteke mumpige. Kwa hiyo kumuita nikajikuta yule mtu alimzuru akamchana chana na kisu na viwembe. Alikaa miezi 6 hospitali. Kwa hiyo lazima na sisi tuwepo gerezani mpaka apate nini? Apone, tuhukumiwe. Kwa hiyo mimi nimeenda jela mdogo na nilifanya hivyo kushadadia kwa sababu bosi wangu ni kama mimi najitafuta. Bosi wangu aliniambia, Lulu, kuna mtu anatembea na mume wangu, chukua hii 10,000, kawaite, kamuite afu watu wampige. Na mimi nikashadadia, ni kutokana na ugumu wa nini? Wa maisha.
Maisha.
Kwa hiyo nikiongezea kuhusu hicho kitu, napenda kuambia tu mimi sitafuti kiki kwenye mambo ya jela au ya polisi au ya nani. Kwa hiyo waogope majibizano kwenye maisha. Mtu akutukana wewe mpumbavu, sio lazima umjibishie mpumbavu. We mjinga, no. We mpumbavu. Sawa, asante. Unapungukiwa nini? Ondoka. Kwa sababu tukijibishana, we mpumbavu na mpumbavu, mshenzi mshenzi, mamako mamako, mnakunjana, watu tumeoza, wananisukuma na kufa. Ndio hivyo, mimi sitafuti kiki. Kama kiki nishatafutaga mwanzoni huko, nilikuwa nagombana na kila blow Alikiba, nagombana watu. Sasa hizi mimi sina haja ya kutafuta kiki, ni haja ya kufanya vitu vizuri uende mbele. Na vile nilikuwa nafanya kiki, bado ni mshamba mshamba, umeingia mjini, una convincewa na watu.
Labda kuna watu wengi mimi wananichukia kwa sababu ya hivyo vitu vya zamani. Fanya hivi utaenda mjini na wewe sio hujui, mgeni wa mtandao. Unaona bora nifanye hivi na hivi. Mtu ambaye sikutafuta naye kiki mimi ni Angela tu na siwezi kumwomba msamaha mpaka niingia kaburini. Ila sijui Alikiba ndio maana ni kakaangu na mheshimu na watu wengine. Mtu anaweza kuona crazy, mimi napata changamoto nyingi. Watu wakiona nipo karibu na msanii fulani. Wewe demu achana naye huyo chizi atakuzalilisha, atafanya hivi unajua. Nilivyokuwa karibu na Lukamba alikuwa anamwambia maneno hivi. Lakini akachagua mimi kuwa ndugu yake. Nimekuwa na Chino anamcheka mambo mengi lakini Chino ananitambua. Chino mimi ashazinguaga nishamtukanaga. Tena kuzingua mimi nimetoka tu kwa mashetani yangu nikamtukana sio mtandaoni. DM matusi makubwa. Chino ana moyo mpaka ananiambia leo, wewe nyoko ulinitukana. Ila ni maisha tu. Kwa hiyo sasa mtu asichukulie kwamba sasa nafanya kazi, kuna tamthilia nimepewa na shuti. Na kuwa busy. Hapa nimetoka location sio muda. Wanamtafuta huyo ndio boss wangu, wanamwambia huyo mtu usifanye naye kazi.
Na kustress hiyo.
Lakini bosi anaona mimi ninavyoishi naye kinyamwezi. Sasa unaniharibia mtu anaona mbona maisha yake tofauti na ninavyosema. Mimi ni mzungu, mimi sitangulizi hela mbele kwa mtu. Hakuna mtu mimi ananilipa, mimi natangulizaga utu. Ndio maana huwa nasapotiwa, naweza na mwezi duka nimefunga nataka nifungue upya. Lakini naweza ukaa nyumbani hata mwaka nikala, nikalipa kodi. Msingi wa duniani ni watu na maisha ni kumheshimu mtu, usimchukulie mtu ni mbwa. Mimi nimetoka kulala stendi. Unatembea usiku kucha au nafanya kazi mantilie Mbagala. Nalipwa 3000. Watu watakununulia juisi unahifadhi na kwa 5000, naenda nalipa guest nilale. Wewe leo utaniambia nini ambaye mimi naweza sasa kupanga kwangu nikapanga chumba sebule na choo? Mimi kuna hatua namuombaga Mungu, nisiposhukuru kwa kidogo mimi ni mchawi. Hichi hapa mimi kwangu ni kikubwa. Ndio maana siishiki maisha fake.
Aunt Lulu, mimi nikushukuru sana, tukutane kesho Makunduchi Villa, si ndio?
Inshallah, karibuni.
Kigamboni. Tutakuwa live hapa. Unanialika nije na nani?
Na mke wako.
Big time. Sawa, huyu ni Aunt Lulu. Nafikiri tutapata saa tuje tuzungumze naye sana. Kuna story hapa mambo ya magerezani manini. Nafikiri tutafuta sehemu tulivu tuzungumze naye vyema na vya kutosha. Mbali tumame naye ni Bongo 24. Tuko soba.